Sio mdomoni. Mpira sasa ni science. Mpira sasa hivi.
Sasa mbona kama kuna watu unawaambia kwamba science?
Mpira sasa hivi ni science.
Unaambia kina nani sasa?
Kichwani, eh?
Unaambia kina nani?
Kina Mchome, kina Meja, si ndio? Kina Nasoro, si ndio?
Yaani Wewe usimfiche.
Na wengine wote.
Mwambie hii timu ya ndugu.
Eh bana, sawa, mimi ngoja nihamie sasa kwa kina Nasoro. Eh bana, tuko live moja kwa moja. Nasoro, umewasikiliza. Kwanza mwenyekiti, najua azungumzi sana kabla sijaweka kipaza kwa Nasoro. Nasoro saizi anavuta pumzi, anaandaa mabomu. Mwenyekiti, umewasikiliza wana Simba na wanasema inabidi mjifunze. Tuishie tu hapo.
Sasa tujifunze nini? Maana unajifunza nini?
Ngoja tu nimrudishie. Eh bana, mjifunze nini? Yuko wapi jamaa?
Naendelea kumsaidia yule.
Yule kula, bana, wajifunze nini? Mwenyekiti anataka umjibu hapa.
Namsaidia maana kujifunza.
Sogea, jibu.
Sema.
Wajifunze nini?
Eh?
Mwenyekiti, bana, muulizaje mwenyekiti?
Tujifunze nini kutoka kwao?
Haya.
Ehe. Science. Mpira unachezwa.
Tazama kule kamera.
Mpira ni science. Wajifunze science ya mpira sasa ipoje? Tuache mpira mdomoni twende mpira Uwanjani.
uwanjani.
Si ndio? Mpira ni takwimu, mpira ni namba. Si ndio? Leo mpira umehama kwenye talent. Si ndio? Mpira leo umeenda kwenye sawa, mpira leo umehama kwenye talent, umeenda kwenye sayansi. Walimu wengi sasa hivi mpira wanataka sayansi.
Bana, umemuelewa?
Mimi naamini.
Unajua ukiona mtu ana makelele mengi afu hajielewi. Kwa sababu unaposema neno science ndio zile chumvi na damu.
Science
ndio science pale. Sisi hatupo kwenye mpira wa science hiyo anazungumza yeye. Science ya mpira ya leo ni kuweza kutengeneza timu bora, sawa, uwekezaji mzuri, wachezaji na uhakika. Huo ndio sayansi ya mpira. Sio sayansi tujifunze kwa kuweka chumvi kwenye viwanja.
Hawezi zungumza tu.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kujifunza kwa Simba hata kitu kimoja mpaka dakika hii. Na huyu anayezungumza habari ya kujifunza Yanga, wao ndio wajifunze kwa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha Simba kujifunza kwa Yanga ndio Yanga anatakiwa apande juu zaidi. Yanga yuko juu zaidi kwa sababu Simba ndio kajifunze kwa Yanga. Umeelewa? Mpira mambo ya chumvi, mambo ya nini hayana mpira. Kama unajamii kikosi chako vizuri, unaweza kutengeneza kikosi chako vizuri, benchi la ufundi unaweka nalo, watu wa mshahara kwa uhakika. Huyo ndio sayansi ya mpira leo. Sasa nazungumza hawa, sayansi haipo duniani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi simwambie habari ya wao ndio wajifunze kwetu. Sayansi ya vijachumvi na nini waachane nayo. Sayansi ya leo tengeneza kikosi bora, wachezaji wenye nidhamu, wachezaji wenye uhakika na timu yako. Hiyo ndio sayansi ya mpira ambayo Yanga iko Afrika.
Sogea kuna mic hapa.
Ndio. Kama kuna swali lingine tuendelee. Wamaliza sisi tunaendelea tu mambo yetu sisi hapa.
Sababu sisi hatujaongea wao.
Wao washamaliza huko. Hapo umetuchokoza tu hapo. Kama hawajamaliza wamalize, sisi tukija kwetu tumaliza jambo. Kama
Ngoja njoo malizia kabisa.
Naongea hivi. Waweza kuwa Naongea hivi.
Wewe uangalie kamera.
Waweza kuwa timu bora. Lakini kama huna sayansi ya mpira, timu yako bora inakuwa ovyo. Si ndio? Napoongea sayansi Si ndio?
Atufanyie sayansi ipi?
Napoongea sayansi ya mpira wanaelewa. Makocha wengi duniani sasa hivi.
Sisi hatuwezi kuwa wachawi kama nyinyi mlivyokuwa wachawi.
Naongea hivi, makocha wengi sasa hivi duniani wanataka mpira kwenye kichwa, sio mpira wa talent.
Bana, umemuelewa?
Si ndio?
Mwambie mtu neno sayansi.
Sayansi gani?
Sayansi gani?
Sayansi ya mpira ipo hivi, si ndio? Ipo hivi. Mwalimu anahitaji mchezaji wa aina gani kwenye timu yake, si ndio? Eneo gani muhimu kwenye timu yake? Hiyo ndio sayansi ya mpira ya walimu wa sasa hivi.
Huyu amekwambia
Ngoja kwanza.
Si ndio?
Anamaanisha kwamba hivi.
Ziko timu.
Sayansi ya mpira maana yake.
Ziko timu, ngoja kwanza.
Kutumia akili uwanjani.
Ziko timu zilikuwa bora.
Tupite.
Si ndio? Lakini walifeli.
Wewe umecheza nini pale? Na Solo. Klabu bingwa umecheza nini?
Wewe hapa nataka nimuulize hiyo sayansi ya mpira atumie kocha, atumie wachezaji.
Yuko wapi bwana? Au sawa wewe
Hayupo. Hayupo.
Yaani nilivyomuelewa yule. Unajua kuna vitu Ndio maana tukasema.
Twende kwenye hiyo sayansi. Fafanua sayansi.
Yaani yule alishindwa alitaka kusema teknolojia.
Fafanua wewe.
Ehe, kwa sababu unajua Yanga washazoea kitu kimoja kwamba kabla ya mechi, yani kabla ya mechi wanapenda kujipa uaminifu 100% ya kusema sisi tunaweza, hali ya kuwa bado hujajua mpinzani wako naye kajipanga vipi. Umeona vizuri? Kwa sababu bila kujua kwamba mpinzani wangu naye yuko vipi. Na nikamsikiliza ndugu yangu hapa alivyomjibu kwamba watu waache masuala ya chumvi. Au masuala ya chumvi anavyomjibu yule, ndio maana akamaanisha kwamba hata Yanga Kwa sababu kuweka chumvi unaweza ukaweka, lakini kwa kumtoa mtu mchezoni, hiyo ni yani ni akili ya kimpira. Na ndio maana hata wao kuna wakati wanaingia mageti ambao sio rasmi. Kwa sababu ya nini? Kuwatoa watu kimchezo. Kwa hiyo hizo njia ni ndio maana waambiwa ili mpira ni maarifa, mpira ni kutumia akili, sio maneno ya mdomoni tu. Kwa sababu ukiangalia mpira ili ucheze vizuri, unaweza ukawadanganya mashabiki wako. Ndio maana ukiangalia hata Engineer Hersi kuna siku aliwaambia kwamba tunataka kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Mwisho wa siku ile kauli ikaja kumuumbua, wakaishia pale pale. Kwa sababu gani? Unazungumza kauli hali ya kuwa wewe ni kiongozi, huchezi uwanjani. Wewe ni kiongozi, huchezi namba 9 wala.
Engineer alisemaje?
Alisema kwamba kwa sasa hivi tunataka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Yaani kutoka kwenye
Kwa hiyo hatua walikuwa hatua gani?
walikuwa hatua makundi.
Lini?
Ya juzi tu hapa, hii ya juzi walio
Sawa,
Kajenjere.
narudi swali moja kidogo.
Kidogo kwanza. Kidogo wananiuliza.
Acha kamera huko huko, acha
Yeye katwa subiri kwa sawa. Huyu bwana katuambia yule aliondoka sio science.
twende kwanza kwenye teknolojia.
Huyu kaja teknolojia. Sasa baada ya kutuelekeza teknolojia anakuja kutuambia engineer katudanganya sisi. Ndio hiyo teknolojia au atuelekeze Simba
Tumalize moja moja. Tumalize moja moja ndugu yangu.
anamaanisha
Tuanze na teknolojia. Tuanze na teknolojia kwanza. Alafu tuanze na teknolojia.
yani mwandishi wa habari nadhani iko hivi, msomi yoyote, yani msomi yoyote ukiwa unajua neno teknolojia na ukiwa umesoma, yani ukiwa umesoma, nisikize vizuri.
Ebana ngoja kwanza ndugu zangu nisikizeni. Tuko live na ebana tusipoteze muda wa bure.
Rudisha mic tuwasaidie huko.
Ngoja niseme kitu kimoja, sawa? Tuanze na teknolojia, nisikize. Tuanze na teknolojia alafu uje huko mbele. Sasa tuanzie kwanza kwenye teknolojia.
Teknolojia ni kile kitu ambacho teknolojia ni kile kitu cha muundo.
Tuende kwenye teknolojia.
Nisikize vizuri, teknolojia ni ule muundo wa kitu unachokiunda katika timu yako. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unavyounda kitu yani cha ubora. Yani kwa sababu sasa hivi neno teknolojia ni kwamba kuna vyombo vya habari kama hivi vya teknolojia sasa hivi. Si ndio? Hivi vyombo vya habari ili wachukue neno
Sasa jamani, mtu anafafanua teknolojia, tumsikilize kwanza mtu anafafanua teknolojia.
Ni masikitiko.
Ngoja kwanza bana, malizia bwana.
lazima wao wanasikitika kwa sababu elimu yao ni ndogo sana. Wala usiwashangae. Kwa sababu elimu ni ndogo kwa sababu gani? Huwezi ukaelewa kwa sababu unavyozungumza mbele ya media, yani unavyozungumza mbele ya media kwamba tutafanya jambo fulani kabla kuwa sehemu fulani.
Wewe waeleweshe hiyo teknolojia.
Ndio maana nikakuelezea kwa mtu muelewa na msomi, ninavyomwambia unavyokaa mbele ya media, yani neno teknolojia si media, yani zinakuza mpira.
Yaani hiyo ndio maana ya teknolojia.
Au sio hiyo? Au mpira maana yake nini? Mpira unavyozungumza mbele ya media si unakuza mpira kupitia yani.
Mimi napojua mimi.
Bana, ngoja, watu wako wengi.
Ngoja.
Sikiliza, hatuwezi kuwa kama tunakuonea. Bana, watu wengi sana wametuzunguka hapa. Si uko sahihi lakini?
sio mna subiri basi.
Hayuko sahihi.
Ngoja.
Hayuko sahihi.
Wewe usema unamsaidia, msaidie.
Subiri. Nasolo, sikiliza. Hawa wanamtesa sana. Mimi ninapojua mimi technology maana yake ni maarifa. Kwa hiyo anamaanisha labda maarifa ya uwanjani.
Ngoja, sasa wewe unafafanua sasa. Yaani wewe ndo nimekuelewa, yaani wewe unafafanua. Sasa fafanua.
Nikamjibu maarifa. Mara kwanza nikamjibu maarifa kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Kama unakataa tu Google.
Kwa sababu kwa Kiswahili nilimjibu maarifa.
Technology ni maarifa au ni nini teknolojia?
Au sio hivyo jamani?
Sema yeye teknolojia ni nini?
Mara kwanza nilimjibu maarifa. Huwezi ukaingiza timu bila kutumia maarifa ya uwanjani. Au sio hiyo?
Teknolojia ni maarifa. Sisi tuenda shule tunajua ni maarifa au ni nini?
Kusema tena jamani.
Si useme hapo.
Nilimzungumzia kabisa
Umesema kwa nyinyi mliosoma.
nikakupa mfano kwamba hivi huwezi ukawaambia viongozi mashabiki, huwezi ukawaambia mashabiki wa Yanga kwamba tutatoka hatua hii kwenda hatua nyingine bila kutumia maarifa uwanjani.
Bwana sikiliza, simu zipo. Maana yake ni nini? Teknolojia ni maarifa duniani, maana yake. Kwani maana yake ni nini?
Kwa sababu gani? Anayecheza pale katikati sio engineer, ni mchezaji.
Kwa ndio hiyo teknolojia. Si ndio hiyo teknolojia?
Maarifa, yani neno maarifa nao ngambia hivi Kiswahili kina mapana mengi sana. Kiswahili kina mapana mengi sana. Umeshaelewa? Na ndio maana kwa mtu muelewa,
Mzee ana Google pale.
Kumbe yani kumbe wewe ulivyokuwa unaongea teknolojia ulikuwa unaenda kwenye kufafanua.
kufafanua. Umeelewa?
Yani wewe ulivyokuwa unaongea teknolojia ulikuwa unaenda kwenye kufafanua.
Gani? Ndio maana nikakupa mfano huyu ndugu yangu akaanza kunipinga kwa sababu mtu yoyote anaelewa. Yaani sasa hivi mangumu.
Sasa bana, wewe umesema teknolojia?
Teknolojia ni maarifa maana yake. Sasa huyu anamaanisha maarifa nini?
Bana, ndugu zangu, ni teknolojia ni maarifa.
Ni maarifa.
Unasema?
Hii Google hapo kwa Kiswahili tupate ni nini?
Sawa, mimi nimeongea na nyinyi muda mrefu watu wa Simba. Naamisha maiki. Tumalizie kwanza na hii teknolojia. Wewe fafanua kwa kumalizia tunaondoka.
Mimi nimeelewa. Yaani maana yake maarifa nini ya uwanjani? Tufanye nini ili tuvuke pale?
Ndio teknolojia.
Ndio teknolojia. Teknolojia ni maarifa ya uchezaji. Yaani teknolojia mnavyojua ni maarifa. Maarifa gani ili ufanyaje ili upite? Ufanye nini ili upite? Unachezaje?
Bana, hiyo ndio teknolojia. Huyu mzee kayomba mic dakika nusu sekunde 30. Una Google. Wewe ulikuwa unasema?
Mimi nasema hivi. Kama wao wamesema teknolojia ni maarifa, ni kweli. Simba imeanzishwa mwaka gani?
Simba imeanzishwa mwaka gani?
Si yupo hapa, mimi siwezi kujibu.
Na sisi 65.
36.
Ngoja. Anajibu mwana Simba bwana.
Mwana Simba.
Bwana Simba amesoma mwaka gani?
Sisi tumezaliwa 36, yeye 35. Shida iko wapi?
Mara ya kwanza ile uliotamka 35.
Kweli kama wameanzishwa mwaka 36, ndio maana mpaka leo wameshindwa kujitegemea kumiliki eneo jengo la klabu, wanamiliki fremu ya kuuzia vipodozi Kariakoo, kwa sababu hawana hiyo teknolojia. Inatakiwa wao ndo wajifunze.
Sawa, mimi sasa tuanze na Nasoro. Kwanza tuanze na mwenyekiti.
Kwanza mimi nikurekebisha mimi. Kwanza nataka niwaambie kitu moja. Mpira hauna teknolojia, mpira hauna sayansi, mpira una mbinu. Mpira una mbinu, sio sayansi wala teknolojia. Kwa hiyo unapokuja tunasema kocha huyu ametumia mbinu fulani kumdhibiti kocha fulani, ni mbinu. Kwa hiyo mtu hata kama mpira una sayansi ni muongo na hajui mpira. Na kama mpira una teknolojia ni mnafiki, hajui maana teknolojia. Teknolojia ni kitu tofauti kabisa na kwenye mpira.
Sikilize basi, mtu anapokuwa anatoa majibu na
Teknolojia ni kitu tofauti kabisa, ni vitendea kazi ambavyo vinakwenda na wakati kwa wakati huo. Sawa, kama tulikuwa na treni ya tuna treni ya mkaa, leo tuna treni za umeme. Hiyo ni teknolojia. Niambie, Simba ilikuwepo Simba ya mkaa na Simba ya umeme leo iko wapi? Simba ilibaki Simba kwa sababu Simba ni timu, ni watu. Sawa? Kwa hiyo haingii timu ikawa teknolojia, haiwezekani hata siku moja. Timu, hebu tulia kwanza. Timu ya mpira kinachotumika uwanjani ni mbinu.
Bwana acha ukorofi.
Anayo mwalimu.
Mwenyekiti samahani bwana. Huu ni mdahalo. Tunapozungumza hapa kama vile tunapiga story, hatugombani wala hatufanyaje. Tunapiga story, tumerelax, watu wafaidike. Huyu bwana alizungumzia issue ya teknolojia. Mwenyekiti unatoa majibu na kuomba wakati unajibiwa msikilize. Nitarudi kwako kwa dakika moja, nakuja kwa Nasoro. Unajibiwa hapa.
Lengo letu ni mpira, ambao yeye alizungumza mpira ni teknolojia, mpira ni sayansi. Tukamuuliza maswali ya kifundi, sayansi ya kwenye mpira nitajie ni ipi? Ni ya kuchanganya chumvi na damu za mbuzi au ipi? Sawa. Akakatakata maneno, jibu hakupata. Akaja na vitu vingine. Teknolojia ni nini? Tuambie teknolojia kwenye mpira iko sehemu gani? Tuambie teknolojia ni vifaa labda vya michezo na teknolojia sio kwenye pitch. Kwenye pitch hakuna teknolojia.
Sasa hapa hapo mwenyekiti amekuelewa na amekuelewa na amekusikiliza.
Kwenye pitch kuna mbinu.
Bwana mwenyekiti anataka kujua kwa dakika moja tu, Nasoro hajaongea. Mwenyekiti anasema anataka kujua hiyo teknolojia yeye anavyojua. Umesemaje bwana?
Nimesema hivi, teknolojia ni vifaa vitakavyotumika kisasa zaidi.
Kwa hiyo kama drone zile zinazoruka,
Kama drone, kama kuna vifaa vya michezo, labda vya mazoezi, teknolojia zake zipo, zamani tulikuwa nazo, lakini katika pitch hakuna teknolojia.
Kwa hiyo hata gari inavyowashwa kwa remote vile ndio teknolojia.
Kwenye pitch kuna mbinu. Ndio teknolojia yenyewe vile pale. Leo tunatumia simu, tumetoka na button.
Kwa hiyo sio uwanjani.
Hakuna.
Bwana umeona bwana mwenyekiti bwana. Twende hapo.
Nimemuona, lakini unajua anapozungumzia vitendea kazi, pia hata wachezaji pia ni vitendea kazi. Kwa sababu hivi unaweza ukawa na mpira, ukauweka pale katikati ya boksi bila kuwa na mchezaji atakayeuchezea ule mpira.
Bwana, watu wengi sana wanakusikiza zungumza ndugu yangu.
Kwani maana ya mpira haijulikani kama
Ndio maana nikasemaje? Na ndio maana mara kwanza nilivyozungumza kwamba unavyokuwa na wachezaji bora uwanjani, hao ndio wanaifanya kazi yao ikufikishe pale unapopataka wewe.
Ndio teknolojia kumbe.
Ndio maana alivyoniambia mpira, huo mpira ukiwa nao bila kuwa na mtu ambaye ataucheza ule mpira, bado sio mpira.
Kwa hiyo ndio teknolojia.
Sababu mpira unaweza hata madukani anauzwa, lakini ili uweze kuucheza, ule mchezaji ndo atatumia akili yake na maarifa kuucheza ule mpira ulionunua wewe kuweka pale uwanjani.
Si ndio teknolojia hiyo?
Kwani maana ya mpira wewe
Na ndio maana alivyojibu kwamba ni mpira, na huo mpira unachezwa na nani? Si anacheza ni mchezaji ambaye yupo kiwanjani. Unaweza kucheza mpira, unaweza kucheza mpira bila kuwa na mchezaji. Ni kitu ambacho hakipo.
Bwana, umeelewa teknolojia?
Nimemuelewa anachozungumza, nimemuelewa.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi kwa sasa naelezea.
Kwenye teknolojia.
Ni maarifa mtu mchezaji. Kwani mpaka mtu ana scroll anaenda mbele anapiga chenga ni nini ile?
Teknolojia hiyo.
Si ndio ubunifu, si ndio maarifa?
Wachezaji tayari.
Si ndio?
Watu lazima wapate
Subiri chenga zile nini zile ni nini ile zina
teknolojia hiyo.
Maarifa.
Si tunakuja hapa hii, si tunakuja kizungu, tunakuja Kiswahili.
Nasoro
Tunajua ni maarifa.
Kumbe wewe Nasoro kama hujamuelewa anasema yeye kaongea kwa kizungu.
Mimi sio kwa kizungu. Ujue kuna kitu anakiongea Anaweza akawa yupo sahihi lakini akashindwa kutoa maelezo yake. Ndio shida ipo hapo kwa Watanzania. Teknolojia kwenye mpira sasa hivi ipo. Si ushanielewa?
Lakini upande gani?
Umeelewa? Ila ipo upande gani?
Upande gani?
Na ndio maana mimi nilikuwa namuuliza maswali akawa anashindwa kujibu. Teknolojia ipo, teknolojia sio mchezaji.
Sio mchezaji.
Kwanza akosee. Mchezaji sio teknolojia.
Bwana tulia, unapoeleweshwa ndugu yangu.
Si ushaelewa? Mchezaji sio teknolojia. Chenga sio teknolojia. Si ushanielewa mpaka hapo?
Wewe zungumza, watu wanakutazama na hapa stesheni kuna watu wengi kwa hiyo.
Teknolojia za sasa hivi vipo vifaa ambavyo wachezaji wanaveshwa ndani ya jezi.
Zile zinaitwa nini zinakuta kama bips fulani.
Kuna bipsi, kuna bipsi na kuna mashine.
Kama nani zile nini
Kuna mashine.
Kuna mashine sasa hivi hapa mchezaji kakimbia muda gani?
Yani ukimwangalia mchezaji kwa unaona kama kuna nundu.
Kuna nundu.
Ndio maana tukasema
Ile ndio teknolojia ya mpira sasa hivi.
Ndio teknolojia inazuia vifaa.
Si ushanielewa?
Kumbe ndio teknolojia hii.
Sio wachezaji. Hakuna.
Sasa hapa tunapata elimu.
Ndio mimi nitajua kidogo cha kiasi changu ninavyojua mimi. Si ushanielewa? Sababu yeye kaona teknolojia Yanga ijifunze kwa wachezaji. Ukienda kwa quality ya wachezaji ndani ya Tanzania bara, ligi ya Tanzania bara kuna timu yenye quality ya wachezaji kama Yanga Afrika.